Mambo vipi wananchi, Movich TV, usahau kusubscribe pale YouTube na kuletea updates zote ambazo zinahusiana na klabu ya Yanga. Na taarifa iliyotoka ni kwamba mchezo wa Yanga dhidi ya El Merreikh, mchezo wa hatua ya kwanza, Yanga akiwa ugenini wataenda kucheza pale nchini Rwanda, Kigali. Taarifa ni kwamba hapo awali El Merreikh waliomba mchezo wao uweze kufanyika Morocco, lakini taarifa zimetoka wazee wa 5G Yanga wataenda kucheza pale nchini Kigali, Rwanda bwana. Sasa taarifa ambazo nakuletea uweze kuzifahamu ni kwamba Yanga anaenda kucheza mchezo wake ugenini, lakini wakiwa nyumbani. Kwa maana gani? Nchini Rwanda, klabu ya Yanga mwaka 2012 waliweza kualikwa na Rais wa Rwanda Paul Kagame Ikulu baada ya kuibuka na ushindi wa goli 2 dhidi ya Azam katika mashindano ya Kagame Cup. Na kwenye picha kama unavyoona mwenyekiti wa dhamini mama yetu Fatuma Karume akisalimiana, lakini Captain Cannavaro pamoja na kocha Tom wakisalimiana na rais wa Rwanda Paul Kagame. Kama unavyoona mama yetu huyo alikuwa Fatuma Karume, alikuwa ni mwenyekiti wa dhamini klabu ya Yanga 2012. Kama unaweza kuwakumbuka mtu kama Batezi, mtu kama Mwasika, mtu kama Oscar Joshua, Cannavaro, Kevin Yondani, Athmani Idi Chuji. Yes, lakini mtu kama Niyonzima ambaye Rwanda ni nyumbani, mtu kama Bahnuzi ambaye alifunga goli la pili kwenye fainali, mchezo wa fainali wa dhidi ya Azam. Lakini kulikuwa kuna mtu kama yes, mtu kama Hamis Kiza Diego, unaweza kumfahamu David Luende, Niza Alfani, Gerson Tegete, Yusuf Manji mwenyekiti wa Yanga akiwa na Paul Kagame katika ikulu hapo. Lakini Yanga walipata bahati ya kwenda kutembelea katika kumbukumbu za makaburi ya Kimbari, mauaji ya Kimbari, vita ile 1994 dhidi ya walikuwa Wahutu na Watusi. Kwa hiyo habari ni kwamba Yanga anarejea nyumbani Rwanda. Ni nyumbani kwa Yanga kwa sababu Yanga walishakwenda na alialikwa Ikulu. Sasa kama unadhani Yanga kwenda Ikulu wameanza juzi, Ikulu ya Dar es Salaam ama Ikulu ile ya Malawi, basi utakuwa unawakosea klabu ya Yanga. Wameanza kwenda Ikulu muda mrefu, na hapo wananchi wakiwa wanaingia katika nchi ya Rwanda kwenda kushangilia timu yao bwana. Mambo ya Ikulu yameanza muda mrefu sana, enzi hizo, throwback huko, wazee wa 5G. Kwa hiyo ni kwamba mchezo utaenda kuwa mwepesi kwa sababu Yanga wanaenda nyumbani, lakini ni fursa kwa mashabiki kusafiri kwenda Rwanda. Ni nchi ambazo zinapakana sana na nchi yetu ya Tanzania, lakini pia ni wako katika ule umoja wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo kuondoka kwa mabasi wanaweza kufika mapema sana. Kama waliweza kwenda Kongo na waliweza kwenda South Africa kwa mabasi, basi ni muda rasmi wa mashabiki wa Yanga kujiandaa mapema. Tarehe 16 mwezi wa 9 mchezo wa awali pale Kigali, iwe kijani na njano, wananchi waweze kwenda kwa wingi sana kwenda kuisupport timu yao bana. Hii ni Movich TV na mimi ni Smart Football Fan Movich Mwani.